Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV. Mazilna maakum, bado tuko na nyinyi, tunawajali, tunawapenda. Wivu wa kupitiliza, alghaira amia, alghairatu shadida, achana nao. Bado natoa nasaha katika kipindi hiki kwako wewe dada yangu kwamba izoeshe nafsi yako kujibu matakwa ya mume wako bila kuleta tabu. Taawadi, yani zoea, au taawadi nafsak, yani jizoeshe kumjibu mume wako, njoo huku, we unaenda, sio usilete nafanya hili kwanza, naosha vyombo, kwani vyombo vitaondoka? Napiga deki, kwani simiti itaondoka? Hebu msikilize yule, kuna jambo ataka kukwambia ili aondoke. Vyombo vipo, nyumba ipo, maji yapo, na haraka gani? Wataka kwenda wapi wewe ambako hukumuomba ruksa mumeo? Wapi? Izoeshe nafsi yako kujibu matakwa ya mumeo bila kuleta tabu. Faidha talaba minki alla tataakhari inda ahlik fala budda min taatihi lianna hadha sayajlibu lahu hudu albal. Amekuruhusu kwenda kusalimia nyumbani kwenu, akakwambia usichelewe basi mke wangu. Maana kuna wengine akenda ameaga anaenda kusalimia kwa nyumbani, enda na nyumba nyingine yani kaaga kwa jambo moja, enda kufanya mambo 11. Hii haifai. Ruksa uliopewa ni ya kwenda kusalimia kwenu, na ana haki yeye kukupa ruksa, kakupa. Roho saa nyingine ya mume mwenye ataka kuone tu pale, usibanduke. Watu wapenda wake zao bwana, lakini akikuzuia hili itakuwa halina mantiki. Sasa amekupa ruksa, nenda nyumbani kasalimie. Nenda, akakwambia usichelewe, basi usichelewe. Mtii mumeo, kwa sababu jambo hili ukimtii umeenda kuchelewa, sayajlibu lahu hudu albal, litamfanya mumeo atulizane, asiwe na wasiwasi wa roho. Litamfanya mumeo atulizane, asiwe na wasiwasi wa nini? Wa roho. Naam. Alafu vile vile kwa wewe mwanamume usiwe ni mtu wa kufuatafuata dhana, kumdhania dhania mkeo vibaya, Adhanni wa shak wa nini wa ihsani dhanni bizauja walitminani lisulukiha, yani wewe leta dhana nzuri kwa mkeo na utulizane kutokana na tabia zake. Iqna'u zawjati biltizami alhijabi alshar'i in lam takun multazimatan bih. Pia mkinaishe watu, yani mkinaishe mke wako kuvaa hijabu kama alikuwa si mtu wa kuvaa hijabu, mkinaishe, sio mlazimishe. Kuna watu wengine hawakuzoea kuvaa hijabu. Sasa wewe umemchukua ndio ana hali hiyo, sasa wewe mtengeneze, wewe ndio mwalimu wake, mkinaishe. Watu wanakosea, wanaona wanawake kwamba ni wakaidi, wanawake ni ule uslubu tunaotumia kuambia wale wake zetu, lakini mwanamke ni mtu mwepesi sana wa kufuata, tena tataatharu bilkilmati lhilwa, anaathirika kwa maneno mazuri. Mpe maneno mazuri, mtafutie kitu kizuri anachokipenda, kwamba mke wangu unanipenda, Wallahi mimi kama unanipenda basi hebu vaa kwa ajili ya Allah, vaa hijabu, nitafurahi sana nami nitakupenda maradufu. Lakini walazimisha, bwana wewe bwana umekuja hapa, mimi sitaki mambo ya kipuzipuzi bwana, vaa hijabu tu bwana. Maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Hijabu inahusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana ameamrisha wanawake wavae hijabu. Unatumia maneno makali sana, na Mungu mwenyewe ataka tuambie watu wake kwamba ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Angalia wewe ulipomfuata huyu anataka kumwoa, ulimfuata na maneno ya kumfokea fokea, ulimfuata na maneno ya kihuni, ulikwenda na maneno mazuri, ukampa somo akakuelewa, mpaka leo unaye. Sasa ashaingia ndani. Sasa wakati ule yuko huko unampa somo, karudi kwao unajificha ficha nini, lakini leo unaye nyumbani, kwa nini usimpe somo akavaa hijabu? Ni wewe mwenyewe unashindwa. Mimi mke wangu hataki kuvaa, njia unazozitumia, alafu unawatumia na watu ambao pia sio. Wajua maneno yako wewe mwenyewe yanaathiri zaidi kuliko mtu mwingine. Lakini sasa unashindwa kumpiga mistari mpaka akavaa hijabu. Hawana tabu hawa, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo mkinaishe mke wako, fahuwa faridhatun islamia, kuvaa hijabu Ni lazima, yani ni ulazima wa Uislamu. Taqil mujtamaa shururan kathira, watu wakivaa hijabu wataikinga jamii na maovu mengi sana. Maana kuna kitu matamanio, mtu unamwona mtu akuvaa hijabu kavaa nguo za ajabu ajabu. Wanaume ni binadamu, wana matamanio. Sasa mke wa mtu kavaa nguo za ajabu, yani kama unawaita watu njoni mnitongoze, njoni mniruse mimi, lakini ukivaa nguo yani umejistiri kabisa, mtu mwenyewe pia aanzia wapi? Labda wewe ni mshenzi wa kupitiliza. Maana kuna watu hawana haya wala hawajui vibaya. Unaweka mazingira wewe mwenyewe ya kuletewa tabu, lakini pia unaweka mazingira wewe mwenyewe ya kusalimika, unakuwa katika amani, umevaa stara yako, alafu mwili wako na wenyewe. Wale ambao watakuja nyumbani, amekuwa nini yule, funua kila kitu, paka kucha, paka kila kitu. Sasa mbona unakuja kuweka wazi kwa watu wengine? Wengine mashallah wamejaliwa na maumbile makubwa, lakini sasa mtu anavaa nguo imembana na nini, tena ni mke wa mtu. Alafu sasa turudi kule nyuma, jitu adayuthu kaongozana na mke wake, mke wake Mungu amempa ni mtu wa maumbile makubwa na nini, amemruhusu kavaa nguo imembana, anapita sokoni hapo stereo nini. Jamani, mna nini lakini nyinyi watu? Yaani unamharibu, unachangia kumharibu mkeo wewe mwenyewe. Alafu baadaye unasema mtoto hana adabu, kumbe wewe ndo ambaye umemfundisha kutokuwa na adabu. Mtu anavaa nguo za ovyo ovyo, humkanyi pale nyumbani ukamkinaisha, unamwacha mpaka amezoea, sasa ndio aanza tena kuleta tabu, huyu avaa hizi. Hapana, sisi wanaume saa nyingine tuna matatizo. Ndio maana kuna ule msemo unasema, indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli, lakini wanaume sio na wanawake nao sio. Sisi ndio wenye matatizo saa nyingine. Kina dada tuwasababishia sisi ya wake zetu. Naam, tarafaq ma zaujatik hala ghairatiha, kuwa mpole, mfanyie upole mkeo wivu wake unapopanda. Nenda naye taratibu kwa utulivu, hata tamurra tilka almarhala bisalam, mpaka wakati ule ile wivu wake, labda kuna jambo la wivu lijitokeza, nenda naye taratibu, maneno haya na yale, mpaka wivu fanyeje, upite kwa amani. Maana saa nyingine wivu bwana wafanyaje, waja tu ghafla na hauji hivi hivi, una sababu. Kwa hiyo sababu zikishajulikana kwamba mimi mke wangu nikimfanyia hivi, mimi mume wangu nikimfanyia hivi, wivu unapanda, inakuwa ni vurugu. Acha. Idha urifa sababu zala alajab, ukishajua ni hivyo, basi ile sababu ya kuleta matatizo pale acha. Na kuijua sababu ni khairul ilaji lilmushkilati zawjia, yani kuijua sababu ni tiba bora sana ya kutibu nini? Ya kutibu matatizo ya nyumba. Waarabu wanasema khairul ilaji lilmushkilati zawjia ataarufu ala asbabiha. Hii ni kaida, si Waarabu tu, watu wote, kwamba tiba bora ya kutibu matatizo ya nyumbani hapo ni kujua sababu ya yale matatizo. Kwa hiyo la wivu mmelijua hilo kwamba wivu ni kitu ambacho, yani ule wivu mkali, sio wivu wa kawaida, wivu mkali, wivu wa kupitiliza, wivu mtu kama mwehu anafanya mambo ya ajabu. Hii ni sababu ya kuleta matatizo katika ndoa. Wa min asbabi alkhilafi zawjia, na miongoni mwa sababu nyingine ambazo zinaleta matatizo na migogoro katika ndoa, asaitara. Asaitara ni nini? Ni kutaka mke kumtawala mume. Hilo nalo neno, na ndio wanawake hivi sasa wana fight. Yani mtu anafanya kila, mtu anaenda mpaka kwa mganga, anaenda kwenye ushirikina, asema nataka nimkamate huyu nimuweke hapa. Wewe nini we? Mume bwana hakamatwi hivyo, si mzizi si irizi, moyo wake umeridhi. Ni mambo tu ukiyafuatilia kupitia kwenye TV hizi, mume atatulia tu. Sio kwenda huko ukamtilie mume wako mambo ya ajabu ajabu, malimbwata manini. Inshallah biidhnillah tutakuja tuzungumzie limbwata siku moja hapa. Mambo ya limbwata, nakwambia wewe mwanamume ukijua mke wako kama anakufanyia hivyo, Sijui kama utamwacha tu. Maana limbwata bwana, kwa wale ambao wanasoma vitabu vile vya malimbwata, si mchezo, ni uchawi ambao inna lillahi wa inna ilaihi, naudhu billahi min dhalika. Wanaume wanafanywa mambo humu ya nini? Kwa hiyo asaitara, kutaka kumtawala mume, wanawake wanapigana sana, na hususwa kukija hizi haki sawa, sijui mwanamke anaonewa nini, wallahi hawajitambui kina mama wengi wao hawajitambui. Wewe kuwekwa mwanamume ndio akusimamie pale, wewe ndio bosi. Sasa mbona kuna kukusimamia wewe uwe unafanya kazi, anakusimamia, lakini sasa akusimamia yeye ndo anayefanya kazi, anakusimamia yeye, na yeye ndo akuletee chakula, kila kitu ni yeye. Hata kama una mamilioni mangapi wewe huruhusiwi kuyatumia, yeye ndo atumie lake. Hasubutu, sheria haimpi ruksa ya kuchukua lake yako hata senti 5. Inshallah kipindi kijacho tutalizungumza vizuri jambo la kutaka kumtawala mume. Hili ni jambo baya, ni jambo baya kwa mwanamke kutaka kumtawala mume, na linaleta matatizo katika nyumba. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.